Kwa majina naitwa Maria Itembe, Mkurugenzi Idara ya Utawala na Rasilimali Watu, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tupo hapa katika ukumbi huu wa hoteli ya Rafiki hapa Dodoma kwa ajili ya mafunzo ya uelewa kuhusiana na mpango kabambe wa umwagiliaji, Comprehensive Guideline, Irrigation Guideline Awareness. Tumefanya watumishi wa makao makuu na wale waliopo mkoa wa Dodoma mahususi kuleta uelewa wa hizi comprehensive guidelines. Tumeona kwamba pamoja na kwamba tuna hizi guidelines, lakini uelewa kwa watumishi wetu sisi wenyewe umekuwa ni sio ule wa kutosha.
Mwongozo wa umwagiliaji ni mwongozo kabambe ambao umeandaliwa kuanzia mwaka 2010 wakati wa TANCAID awamu ya kwanza mradi wa JICA, lakini pia mwaka 2016 mpaka 20 awamu ya pili, wakati huo tulikuwa tuna utekelezaji kutoka maeneo mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Watumishi wengi wameajiriwa mwaka jana mwezi wa tatu ambao wanapata 320. Kwa hiyo mafunzo haya ya siku mbili jana na leo yamelenga katika kuwajengea uwezo watumishi wetu wapya ili waweze kutekeleza majukumu yao ya kila siku, hasa majukumu ya shughuli zote za umwagiliaji. Lakini pia mwongozo wetu ni mzuri sana na tunatarajia hata watu binafsi waweze kutumia. Mafunzo haya kwa ujumla yataenda kutatua changamoto za wakulima kutokujua namna gani wanaweza wakaibua mradi wa umwagiliaji kuanzia ngazi ya chini, lakini pia itawaeleza wataalamu wetu namna gani wanaweza wakasaidia wakulima katika uibuaji wa miradi. Lakini pili, mwongozo huu utasaidia namna gani wakulima wanaweza wakashiriki katika shughuli za ujenzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia utaeleza wakulima namna gani waandae mipango ya uendeshaji na matunzo ya miundombinu ya umwagiliaji. Hii pia mafunzo haya pia yatasaidia wakulima kuwa na ile hali ya dhana ya umiliki wa miundombinu ya umwagiliaji ili waweze kuitunza na iwe ni miundombinu endelevu. Kwani huko nyuma wakulima wengi wanaamini miundombinu ya serikali ni miundombinu ya umwagiliaji ni ya serikali, na hivyo unakuta miundombinu inaharibika na wao bila kuchangia chochote ili waweze kufanya ukarabati mdogo mdogo wa miundombinu yao ya umwagiliaji.
Kwamba tutawashirikisha wakulima namna gani na tutawafundisha namna gani ya kuibua miradi kwa kutumia miongozo hii ya tume na kuifanya hiyo miradi iweze kukubalika na tume na kuweza kukubalika kwenye jamii ili kuepusha migogoro iliyopo ya wakulima kukataa miradi na kusema kwamba hiyo miradi imeibuliwa na tume na sio imeibuliwa na jamii. Hivyo kutakuwa na uendelevu wa miradi kwa sababu itakuwa na ulinzi uliojitosheleza na usimamizi imara.
Kwa kuzingatia mpango huu kabambe wa umwagiliaji, tunaamini tutaenda kutekeleza kazi zetu kwa ufanisi katika usanifu.